Niendelee kuwapa pole ndugu zetu Azam TV kupitia channel ya sinema zetu, kwani marehemu alikuwa akifanya kazi katika tamthilia nyingi nilizozitaja hapo nyuma, ambazo asilimia nyingi ziliruka kupitia Azam TV channel ya sinema zetu. Lakini kwa nafasi ya kipekee niendelee kumpa pole Amiri Jeshi Mkuu na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kupitia janga la ndugu zetu waliopata adha ya kudondokewa na ghorofa Kariakoo, na baadhi katika hao wamepoteza maisha. Hivyo kupitia hadhara hii, sisi kama taifa tunaungana nao kwa pamoja kuombea ndugu zetu hao wote waliotangulia mahala pema peponi, na wale majeruhi, Mwenyezi Mungu aendelee kuwafanyia wepesi ili turudi kulitengeneza taifa kwa pamoja. Lakini jana tuliondokewa pia na mwanamuziki mkongwe nchini Tanzania, mzee wetu Mzee King Kiki, na leo hii tuko hapa kwa ajili ya kumwaga tena mpendwa wetu mwingine Fred Gordon Kiluswa. Pole Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sauti uliyoisikia kwenye msiba wa Tesa leo hii unaisikia kwenye msiba wa Fred Gordon Kiluswa. Jina langu anaitwa Nteze. Kwa heri.
Asante, asante Nteze, asante sana Nteze kwa makala hii. Wakati huu DJ, naomba niendelee nyimbo huzuni, kwa sababu muda mchache ujao tunakwenda kuwapisha familia, na familia mtakapokuwa mnapita, tukimaliza tunaingia kwenye kosta. Hizi kosta zilizopo hapa nyuma ni kosta kwa ajili ya familia tu. Kwa hiyo hapo kwa ajili ya kuwapisha familia, ndugu zangu wa K4 Security wakiongozwa na Godi, tunaomba ifuatayo sasa ni familia kupita kwenda kuaga. Na Godi, utanitaulia vijana wako watakapomaliza familia waongoze mpaka kwenye magari, mpaka kwenye magari. Hizi kosta za nyuma, kosta ziko nyuma ni kwa ajili ya familia. Kwa Godi, tunaomba utuongoze pia, na utachagua vijana katika hao familia ikimaliza kuaga waelekeze mpaka kwenye hizi kosta pale nyuma ambazo zimeletwa kwa ajili ya familia tu. Gari ziko nyingi waombolezaji za kuondoka, kwa hiyo unaruhusiwa kuondoka na gari nyingine yoyote, lakini kosta zilizopo nyuma ni kosta kwa ajili ya wanafamilia. Familia waliokuja nazo ndizo wataondoka nazo. Kwa hiyo ndugu zetu wa K4 Security wako hapa wakituambia namna nzuri ya kuratibu ile zoezi, lakini endelee pia kuendelea kuwapa pole ndugu jamaa na marafiki na wote ambao mmeendelea kuhudhuria kwenye hafla hii. Endelee kutambua uwepo pia wa Mafia chini ya Mafia Boxing Promotion, ndugu yangu Zayumba yuko hapa, niendelee kutambua uwepo wako pia. Safi, niendelee kutambua uwepo wa Dr. Maimu naye yuko hapa, inakuwa ni jambo zuri. Wanafamilia, tunaomba tuelekeze familia kuhusiana na zile kosta pale nyuma, K4 Security. Ndio tunamaliza maliza. Ukimaliza kuaga basi tafadhali angalia namna gani ya kusafiri kuelekea makaburini. Ukimaliza kuaga haina haja kuanza kuzungumza na watu wengine, badala yake wote kwa pamoja tuelekee makaburini kusindikiza sasa ile safari ya mwisho ambayo Fred Kiluswa ndo anaenda kutumbukia pale chini. Asante.
Mapenzi yako yatimizwe. Japo nawaza nafarijika Bwana kwamba kunayo siku tutakutana naye, ile asubuhi njema
Asante, asante DJ. Sasa wale wenye kamati ya jeneza tunaomba wakati familia inamaliza tujikusanye vizuri kwa ajili ya kunamna ya kuratibu zoezi hilo. Wakati huo familia inamaliza kwenda kuaga, basi ile kamati inaongoza swala zima la jeneza. Nafikiri tuanze kujipanga sasa vizuri, ili tukimaliza hapo basi jeneza lifungwe. Anayejulikana pia kubeba msalaba atapewa, na sisi wengine tujiandae kwa ajili ya kubeba jeneza tukiwa tayari kuelekea makaburini. Hivyo wakati wana familia wanajiandaa kumaliza, niombe ile kamati ikiongozwa na Mangushi namuona pale, tuweze kujipanga vizuri. Mike Sangu.
Tuweze kujipanga vizuri ili eneo, kwa sababu familia ndio watu wa mwisho kumaliza zoezi hili la kuaga. Asante Di. Wakati huo pia kwa nafasi hii niendelee kuishukuru kamati nzima ya maandalizi, kamati ambayo ilifanya kazi toka msiba huu unatokea kuanzia nyumbani, lakini pia imekuwa ikishirikiana na familia kwa ngazi zote. Kamati ilikuwa ikiongozwa na mwenyekiti Ignace Mkindi, William Mtitu, Adam Juma yuko hapa, lakini naona kamati wengine ambao wameweza kuratibu zoezi zima mpaka hivi tulivyofikia leo. Hakuna namna nyingine zaidi, Mwenyezi Mungu atawalipa kina Singo Mtambalike. Nashukuru kwa huduma nzuri toka hospitali. Tunamshukuru sana pia Irene Uwoya kwa zawadi yake hii ya jeneza ambalo leo ndio linatumika kumwaga mpendo wetu. Halikadhalika Singo Mtambalike kwa itifaki yote hospitali, kuanzia nguo marehemu kuveshwa, kutolewa na mpaka hapa amefika leo. Kamati zote kwa niaba ya mwenyekiti Ignace Mkindi tunasema asanteni sana, hata zile kamati ndogo ndogo. Tuna nafasi hii kuendelea kuwashukuru pia kina Aunty Ezekiel, Mariamu Ismail, Jerika pamoja na mzee Makatu kwenye zoezi zima la uratibu wa michango. Asanteni sana na tuendelee pia kwa pamoja. Ndugu zetu wa K4 Security na ndugu zetu wa Protocol, tunaomba tuwe makini hapo.